Lakini pale anapokosea tunasema amekosea, na mahali ambapo hakukosea tunasema hakukosea. Nitatolea mifano hapa michezo miwili ambayo imechezwa hivi karibuni. Kulikuwa na mchezo wa Yanga walicheza na Mbeya City, Kuna matukio mawili yalitokezea. Mwamuzi amepotoka mara mbili kwa kusema kwamba ni offside wakati hakukuwa ni offside. Ni makosa yapo kwenye mpira na tutaona tunafanyaje katika kuzungumza. Kuna kamati huko wataona wanaamuaje jinsi ya makosa kama hayo, taratibu zinaongoza, lakini hatutetei kwa sababu ni kosa refari amefanya. Kwenye mchezo wa Simba umekuja, limefungwa goli. Goli moja lilikuwa offside ambalo walikuwa wanafungwa Simba. Offside ni sahihi, wengine wanasema haikuwa offside. Ukitazama kwa kurudia kwenye hizo klipu unaona mchezaji alikuwa kwenye nafasi ya kuotea, ameadhibiwa. Yule assistant namba 2 alichofanya ni sahihi. Assistant namba 1 kwenye mechi hiyo ya Simba, kwangu mimi ni mwamuzi ambaye tulipashwa jumuiya yote ya wapenda mpira tumpongeze yule kijana. Si rahisi leo hii tukichukua waamuzi hata wale walioko kwenye AFCON, kuna ambao wangesema offside na kuna ambao wangesema kama yule kijana alivyoamua. Iko hivyo. Lakini wale ambao wangesema kwamba ni offside, wangepata referee angepata nafasi ya kufanya review, angebatilisha yale matokeo kwamba hapana, haikuwa ni offside. Leo tunapokwenda kutazama mpira, moja ya vitu ambavyo hatutaki, hatupashwi kuvikataza au kutovitendea haki ni kufungwa kwa magoli, kwa sababu tunapokwenda mpirani, moja ya jambo kubwa sana tunalokwenda kuangalia entertainment, yani ile furaha ya mchezo, ni kuona magoli yakifungwa, sio goli halali lililofungwa kulikataa. Sasa nitoe mfano ule katika tukio lililotokezea kwenye mchezo ule. Kwenye mchezo ule kuna matukio, mambo mawili yamefanyika kwa wakati mmoja, ndio maana nasema namsifia yule kijana. Mpira umepigwa kwanza na mchezaji wa Simba. Alipopiga, dhamira yake ilikuwa ni kupiga golini. Kuna mlinzi ambaye jirani yake alikuwepo mchezaji wa Simba, na mchezaji mwingine wa Simba alikuwa pembeni, na mlinzi mwingine alikuweko pembeni. Lakini nyuma yao alikuwa mchezaji wa Simba Kagere, alikuwa kwenye nafasi ya kuotea. Haina ubishi juu ya hilo. Lakini mpira ule ulipopigwa, kabla haujafika kwa Kagere, ulifika waliposimama hawa wachezaji wawili, mchezaji wa Simba na mchezaji mlinzi wa timu pinzani. Huyu mlinzi wa timu pinzani, tunapokuja sasa katika vile vigezo au kutofautisha kati ya yale mambo mawili, deflection na rebounds. Hii tunasema deflection ambayo mpira umemgonga pamoja na deliberate play. Huyu mchezaji wa mlinzi alichokifanya ni tunasema deliberate play. Mpira ulitoka mbali, alikuwa anauona wakati unakuja, alinyanyua mguu wake ili acheze. Bahati mbaya, kabla fikra zake labda zilikataa na kupeleka message kwenye mwili vile alivyokusudia, kwa sababu inatokea kwamba ninachofikiria nataka kukifanya, lakini kwa sababu ni kitu cha haraka, mwili umeshindwa kupokea message ya akili jinsi ilivyokuwa inataka. Mpira tayari ukawa umefika mguuni, umegonga, umekwenda nyuma yao. Kwa hiyo kwanza, kwa kitendo cha huu mpira kumgonga huyu mlinzi, mpira huu ndicho kitendo miongoni mwa vitendo vinavyosema deliberate play, ameucheza. Kwa hiyo kinaondosha dhana mzima ya tafsiri ya offside kwa Kagere. Kwa hiyo Kagere baada ya pale amekwenda kujaribu kutaka kucheza ule mpira. Kitendo chake cha kwenda kujaribu kucheza, kama usingechezwa na huyu mlinzi, alipashwa kuadhibiwa kwa kosa la kuotea, kwa sababu amekwenda katika ile misingi mitatu ya kwanza, amekwenda kwenye msingi wa kwanza ambao nimesema kuingilia mchezo, alikuwa anakwenda kuingilia mchezo. Lakini huyu assistant referee kwa umahiri wake, kuna kitu tunasema wait and see, subiri uone matokeo. Alikuwa na subira ya kutosha kuona matokeo. Kagere amekwenda kucheza akiwa amefutiwa sasa ile misingi ya kuotea baada ya mpira kuchezwa kwa makusudi na mlinzi.